Hapo watu walikuwa walinipinga sana, lakini nimeona kumbe niko na dream mimi. Niko na dream. Unajua mimi kwa Suba pale mimi ndo niko na dream, wao Wasuba wengine ni useless. Sasa mimi venye nilianza kuambia Raila tumechoka na yeye, lakini nimeona vijana wameamua.
Hao watu wawili ni wajinga sana.
Mimi nataka niambie Wakenya, si tunapinga Raila kwa ubaya. Unaona mimi wakati 2007 nilikuwa kijana mdogo sana. I think nilikuwa class 6 wakati hiyo. Wakati watu walikuwa wanapigana hapa Kibera, huwezi toa macho nje. Watu huwezi toa hata macho nje. Mimi nilikuwa hapo ndio nilijifundisha kukuwa goon. Hiyo maandamano ilifanya nikakuwa goon. Ulikuwa mnapatiwa dakika 5, mnaenda mnafanya shopping, mnavunja duka, unarudi kwenyu. Kitu umepata unabeba. Hata niliona mzee mwingine mzee sana aliwekewa unga. Mzee ako tu hivi, wanamweza utafika. Kwa sababu ya njaa mzee alibeba unga 50 kg, mzee mwenye anatembea hivi. Sasa mimi nataka niambie Wakenya ama Wajaluo, ukweli Raila tumefuata miaka nenda miaka rudi. Na mwenye anakuja hapa akisupport Raila, yeye mwenyewe amesupport Raila miaka nenda miaka rudi na ameshikwa. Hakuna kitu amesaidika nayo, bado anaishi hapa Soweto. Hata mimi mwenye sisupport Raila naishi kumshinda. Okanga huyu, Okanga ameteseka na Raila, Okanga amepigwa, Okanga amefanyiwa vitu kubwa kubwa. Hadi Okanga akitembea anaogopa. Okanga akiona Subaru. Lakini mwenye amesaidia Okanga ni Mumeru na Mnandi. Wao wenye tulikuwa tunatusi hapa, wao Wameru na Wakale ndio wamesaidia Okanga. Sasa Okanga ameomoka. Sisi bado tunafuata Raila, bado sisi ni maskini. Bado tunaishi kwa nyumba ya mabati. Na mtu akikuona ukiongea kwa microphone anajua unaishi mzuri. Kumbe wewe ni useless. Hata mwenye anafanya mjengo anakushinda. Sasa mimi nataka niambie vijana wa Jaluo, round hii tutafute mtu mwenye tunafuata.
Yes.
Raila akienda huko, sijui anaenda sijui Saudi Arabia, sijui anaenda wapi. Anaenda wapi huko Saudi Arabia ama AU. Aende huko na akae na wazungu wake. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Huko AU pale huyo mzee anaenda, hiyo ni failure. Hiyo ni failure direct. Bwana, unajuaje nikuambie? Hakuna venye unaweza kusomesha mtoto class 8 mara 5, ana repeat mara 5. Tena ulipe school fees atende tena a repeat mara ya 6. Na kuambia mtoto hawezi pita. Huyo mtoto mtafutie mjengo afanye. Utaharibu school fees yake hadi uchoke. Hata mtoto mwenye kichwa hakuna ni hakuna. Hata ufundishe. Hata umletie nani hapa? Huyo mtoto hawezi pita. Mimi nataka kuambia for free. Raila Amolo Odinga hawezi pita kwa hiyo kiti. Kwa sababu Raila Amolo Odinga hata wazungu wampendi. Wazungu ni wapendi Raila kabisa, ndio kwa sababu Raila hapatangi hii kitu. Raila hapendi na wazungu.
Hawa.
Nikuulize, kama wazungu wapendi Raila na wazungu wanaenda kusimamia election. Nyinyi mnataka kusema Raila atakula hiyo kitu? Hiyo kitu hawezi pata. Sasa mimi nataka niwaambie sasa hivi tunaweza kutembea na hii Kenya. Ni watu wangapi? Wawili. Kama Babu na nani?
Yes.
Na Kidero ndio mtu mwenye mnaweza tembea naye. Unaona ukiona Kidero huyu, Kidero mwenye naita huyu. Goons wote wa Kidero wote wako na plot. Unaona ule moshi mwenye alikuwa afanyaga mikono hivi, ule mwana kunywa saa yote. Omoshi ako na plot Kware na alikuwa goon wa Kidero. Nikuulize hapa Jacaranda tumefaitia Raila. Mtu akata na mguu ya baiskeli. Akona mguu ya baiskeli. Hata landlord ukisikia siku ya rent imefika, unatoroka, hutaki kukaa kwa nyumba yako kwa sababu huna kitu. Tumesupport Raila miaka nenda miaka rudi. Sasa sisi tumeamua round tumechoka hata sisi. Watu wa Siaya, wendeni na Raila wenyu, sisi tutaki Raila. Kaeni na Raila wenyu, tumechoka na Raila. Mimi nawaambia for free. Mimi sikuli kwa Raila. Mimi nataka kufanya kazi yangu. Mimi nimefanya mechanic. Mimi nafanya kwa garage, si ombangi. Na kama hutaki kunitumia bado nitakula. Na mimi nataka niambiwe wenye wanafuatafuata Raila.
Na uchukue 50 kwa papa.
Wacha kuja kupendekeza hapa Raila. Mimi sina wewe, mimi acha nikuambie.
Juu uko njaa.
Mimi najua mimi niliwachwa na babangu kama niko na miezi na miaka 6.
Hawa.
Na siogopangi. Mimi hata unipeleka wapi? Hakuna kitu sijaipitia. Maisha yangu nimeshaipitia. Nishaifungiwa mlango, nishaitupiwa vitu. Sasa nini utaniambia? Sasa nini utaniambia ati nini? Mimi najitegemea mwenyewe, sitegemei mwanasiasa. Na hakuna mwanasiasa shainipatia pesa. Na nikwambia wale wanasiasa Wajaluo, watu wangi pesa, Wajaluo na Waluhya, watu wangi. Unaweza una msifa hapo bure na kuna kitu anakupatia. Kila anaweza kusaidia nayo ukishikwa, akuja atengeneze jina nilitoa Evans. Hiyo tu peke yake. Lakini ukikufa kununulia sanduku. Mimi nataka unisaidie kama bado niko uhai. Sitaki sanduku yako. Sanduku hata watu wa media wanaweza nunulia sanduku. Wake na Difo wanaweza nunulia sanduku. Si lazima mheshimiwa anunulie sanduku. Nisaidie kama bado niko uhai. Mwache mambo ya kununulia watu masanduku. Hata watu Mkitutaka msiku ya maandamano mnatuchukua.
Waambie, waambie.
Raundi tutaenda hiyo maandamano yenyu. Mwende na watoto wenyu na wajukuu wenyu na marafiki wenyu wakina Junet wao na wakina nani? Wakina Jogo. Waende maandamano.